Hivi unafahamu Korea Kaskazini walishawahi kujaribu kujenga jengo refu zaidi la hoteli duniani? Jengo ambalo lingeushangaza ulimwengu, lakini mpaka sasa hakuna hata mgeni mmoja ambaye amewahi kuruhusiwa kulala ndani ya hoteli hiyo. Nini kinaendelea kwenye jengo hili la kushangaza lililoko nchini Korea Kaskazini? Leo nimekuandalia taarifa za kina kuhusu jengo hili ambalo mpaka kesho linabaki kuwa alama ya aibu kwa Korea Kaskazini. Katika chaneli hii ya Ibrahim El Subhy tumekuandalia video nyingi sana nzuri za kuelimisha, hivyo jiunge nasi kwa kusubscribe. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Ibrahim El Subhy. Tuambie unahitaji video gani. Msimuliaji wako ni mimi Justin Shedi. Sasa twende kazi. Korea Kaskazini ni nchi ya kijamaa, hivyo majengo mengi kama sio yote unayoyaona yanamilikiwa na serikali ya Kim Jong Un. Na katika majengo yote yaliyopo katika jiji la Pyongyang, kuna jengo hili ambalo linaonekana zaidi, kwani ni jengo refu kuliko yote jijini hapo na pengine katika Korea Kaskazini nzima. Hata ukisimama kilomita kadhaa kutoka kwenye jengo hilo bado utaliona. Jengo hili ni hoteli ambalo limepewa jina la Ryugyong Hotel. Lakini kama nilivyokueleza katika utangulizi kuwa mpaka sasa hakuna mtu amewahi kulala ndani ya hoteli hii iliyosimama kwa miongo kadhaa na kugharimu mamilioni ya dola za Kimarekani kuijenga. Licha ya hali ngumu ya kiuchumi nchini Korea Kaskazini, nchi hii imekuwa maarufu kwa kuigiza kuwa wako na uchumi imara na hawategemei mataifa mengine kuwasaidia. Katika ripoti za miaka kadhaa, imewahi kudaiwa kuwa wananchi wa Korea Kaskazini wanaishi maisha magumu sana katika maeneo ya vijijini na uhaba wa chakula ni mkubwa sana. Licha ya hivyo, Korea Kaskazini imekuwa ikikataa misaada ya chakula kila wakati. Lakini ili kuonyesha wako vizuri kiuchumi, serikali ya nchi hiyo kwa miaka mingi imekuwa ikijenga majengo ya kifahari jijini Pyongyang, jiji ambalo ni sura ya Korea Kaskazini. Sasa ili uelewe sababu za kujengwa kwa hoteli hii ya kipekee, naomba nikukumbushe kuhusu historia ya Korea Kaskazini. Sehemu hizi mbili ilikuwa ni nchi moja inayoitwa Korea, na kabla ya mwaka 1945 Korea ilikuwa koloni la Mjapani, lakini baada ya Japani kushindwa vita ya pili ya dunia, Korea ikamegwa katika vipande viwili, ambapo eneo la Korea Kusini likachukuliwa na Marekani na eneo la Korea Kaskazini likawa chini ya Umoja wa Kisovieti. Sasa Korea Kusini chini ya Marekani wakaendelea na mfumo wa kibepari na siasa za kidemokrasia, hivyo wakaanza kuwa na maendeleo makubwa sana, huku Korea Kaskazini wakiendelea na mfumo wa kijamaa kama wa Umoja wa Kisovieti. Utofauti wao ulisababisha vita na uadui mkubwa katika nchi hizi mbili. Kutokana na maendeleo makubwa yaliyokuwepo Korea Kusini, mwaka 1988 nchi hiyo inapata nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya Olympic, jambo lililoipa heshima kubwa sana Korea Kusini na kusababisha wivu mkubwa upande wa pili, yani Korea Kaskazini, ambayo wakati huo ilikuwa chini ya uongozi wa Kim Il-sung. Lakini wao pia wakapata nafasi ya kuwa wenyeji wa tamasha kubwa sana la World Festival of Youth and Students lililotakiwa kufanyika mwaka 1989, tamasha litakalowahusisha watu zaidi ya 10,000 kutoka mataifa 177 duniani. Hivyo hii ikawafanya kujiandaa mapema na kujipanga vilivyo kuionyesha dunia maendeleo makubwa walionayo. Hivyo Korea Kaskazini wakaanza kutumia mabilioni ya pesa kutengeneza barabara, viwanja vya michezo na miundombinu mbalimbali ya kuvutia. Katika mipango hiyo wakaamua kujenga hoteli ya kipekee ambayo kwa maono yao ingekuwa hoteli ndefu zaidi duniani. Hoteli hiyo ilitakiwa kuwa na urefu wa futi 330, urefu ambao unaupita hata mnara wa Eiffel ulioko kule Ufaransa. Hoteli hii ilitakiwa kuwa na umbo linaloweza kufananishwa na piramidi, mlima au hata rocket. Ilitakiwa kuwa na vyumba vya kulala wageni 3,000 katika ghorofa 105. Juu kabisa palitakiwa kuwa na migahawa mitano ambayo inazunguka ili kumfanya mtu aliyekwenda kupata chakula kupata muonekano wa kila pembe ya jiji la Pyongyang. Lakini pia kulikuwa na floor ya nightclub na sehemu za michezo mbalimbali. Hoteli hii ilianza kujengwa mwaka 1987 na ilitakiwa kufunguliwa ndani ya miaka miwili wakati wa uzinduzi wa tamasha hilo.
Sasa kwa wanaofahamu masuala ya ujenzi, ulikuwa mradi mkubwa sana kupewa muda mfupi namna hiyo, na ukizingatia teknolojia ya miaka ya 80, hakukuwa na uhakika wa spidi ya kutosha katika ujenzi. Jambo hili lilithibitika baada ya wataalamu wa ujenzi kukubali kuwa hawataweza kukamilisha ujenzi huo ndani ya muda uliopangwa, kwani tamasha lilikuwa limekaribia, lakini jengo bado lilikuwa katika ujenzi wa awali sana. Kutokana na hilo, wageni wengi wakaweka booking katika mahoteli mengine, kwani watu wengi sana walitarajiwa kuingia nchini humo. Hivyo Korea Kaskazini wakaona kwamba kama hawawezi kuzindua jengo wakati wa tamasha, basi haina haja ya kuliharakisha tena. Hivyo tarehe ya uzinduzi ikabadilishwa na sasa ilikuwa ni mwaka 1992. Wakati wakiendelea na ujenzi na matarajio ya kuzindua hoteli hiyo ndefu zaidi ulimwenguni, mwaka 1991 Umoja wa Kisovieti unaanguka. Hili halikuwa tatizo la kisiasa tu, bali liliathiri kabisa mpaka ujenzi wa hoteli hii, kwani Umoja wa Kisovieti ulikuwa sapota mkubwa sana wa Korea Kaskazini. Hivyo kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti ilimaanisha ujenzi utakuwa mgumu. Mpaka mwaka 1993 jengo lilikuwa limesimama, lakini haina maana lilikuwa tayari kwa matumizi. Lilikuwa ni jengo la zege na nondo tu, halikuwa na nakshi yoyote wala madirisha. Hivyo kazi ilikuwa kubwa, na tayari Korea Kaskazini walikuwa wameshatumia dola za Kimarekani karibia milioni 750. Mpaka hapo hawakuwa na pesa ya zaidi ya kuendeleza ujenzi, hivyo wakasimama rasmi, na tangu hapo hakukuwa na jambo linaloendelea. Hii ilikuwa aibu kwa taifa kama Korea Kaskazini ambalo halikubali kuonyesha udhaifu wa aina yoyote. Kama rais wa wakati huo Bwana Kim Jong Il alikataa misaada ya chakula na dawa na kuacha watu wake wateseke, asingeweza kuruhusu kuchekwa kwa kuwa na gofu refu zaidi duniani. Hivyo mara moja jengo hili likaanza kuondolewa kwenye kila picha. Picha nyingi zilizopigwa miaka hiyo zilieditiwa na jengo hili likaondolewa kwenye picha hizo. Hii yote ilikuwa ni kuficha uhalisia wa kinachoendelea. Jengo likabaki hivyo kwa miaka 15. Mwaka 2008 ujenzi ukaanza tena na kampuni ya Ugiriki ikapewa kazi ya kuweka vioo na kumalizia jengo zima. Wakati kazi ikiendelea, mwaka 2011 Rais Kim Il-sung anafariki dunia na mtoto wake Kim Jong Un anachukua madaraka, na mwaka huo huo kazi ya ujenzi inamalizika, huku kampuni ya Ujerumani ya Kempinski ikichukua vyumba vya hoteli zaidi ya 100 na kuingia makubaliano ya kufungua hoteli hapo. Lakini kabla hilo halijatimia, mwaka 2013 Kempinski wakajitoa, na hii ni kwa sababu Kim Jong Un aliingia madarakani na mbwembwe za kisiasa ikiwemo masuala ya matumizi ya nyuklia, na hivyo Korea Kaskazini haikuwa sehemu nzuri na salama kwa ajili ya kufanya biashara. Mpaka hii leo hakuna mgeni amewahi kuingia katika jengo hilo. Kifupi, watu hawaruhusiwi kuingia. Mwaka 2018 jengo hili liliwekwa screen na kuanza kutumika kwa ajili ya kuonyesha propaganda za Korea Kaskazini. Jengo hili linadaiwa kuchoka na kubomoka, kwani ni jengo lililojengwa kwa teknolojia ya kizamani, na kuna jengo jingine la namna hiyo lilianguka huko Pyongyang mwaka 2014. Na sasa hoteli hii imepewa jina Hotel of Doom. Asante kwa kutazama video hii na kualika ujiunge katika chaneli hii ya Ibrahim El Subhy ili uweze kupata video nyingi tunazoziweka kila wakati. Lakini pia usiache kutufollow kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Ibrahim El Subhy, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.